Naweza nikasema matusi yote ambayo ameyakoga Zari aliyataka bwana, lakini pia pongezi zote alizopewa pia nafikiri alizitaka na alitegemea. Zari wa kuambia wanawake kweli, mchunge waume zenu wasije kuwazunguka wanawake wengine. Bwana, Gossip Unlocked sasa hivi niambie unaitizama kutokea wapi, lakini pia leo tunalo jambo zito kutokea kwa The Boss Lady mwenyewe. Moja kati ya vitu kizuri ama vitu vizuri ambavyo Zarina Hassan amekuwa akivifanya ni ku make sure anatoa ujumbe mzito, ushauri mzito kutokana na mambo ambayo amepitia kwenye maisha yake. Sasa leo kubwa kuliko baby. Sijajua nianzie wapi hapa bwana, maana leo sijui, lakini najikuta na furaha alafu sielewi imetokea wapi. Moja kati ya kitu ambacho kinanifurahisha nafikiri ni bidada mwenyewe kwa kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa girls and boys, stay tuned na tuweze kusikilizana kwa sababu ninalo jambo zito hapa. Moja kati ya kitu ambacho sitataka kukifanya leo ni kusoma maoni yenu, maoni ya kumlazi, maoni ama comment ambazo zimeshushwa kwenye hiki kitu ambacho Zari the Boss Lady amefunguka nacho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo sitasoma kwa sababu mengi si ya kistaarabu kiukweli. Raia wametokwa na mapovu jo, yani imekuwa sio kitoto, watu wamepanic kwa kitu ambacho amekiandika Zari, lakini wamemkumbusha pia kwa sababu yeye pia amewahi kuchukuliwa bwana na nafikiri kitu kama hicho, na amewahi kuachika mara kadhaa. So kwenye hiki ambacho amekiandika nafikiri imekuwa sababu ya raia kuandika ya kwamba wameandika. Mimi naitwa Samba, hii ni Gossip Unlocked ndugu yangu. Sehemu yote ambapo umechill right now, tulia, usiwe busy kidogo kwa sababu hili ni letu sote. Wataalamu wa mambo wanasemaga hii ni yetu sote. Sasa hili ni letu sote. Ngoja kwanza nikupe hili, halafu make sure pia sehemu ya maoni hapo chini unaandika ya kwako pia. Najaribu ku click hapa, halafu zeni nikupe hii kitu hapa, lakini pia uniambie kwa upande wako unahisi alikuwa sahihi kwa kitu ambacho amekizungumza au ndo yale yale siku zote tunazungumza au vipi bwana? Kwanza nikwambie tu kwamba Zari bwana amewaasa. Unajua kuaswa wewe, kuaswa ama kuasa, yani kuonya in short, au vipi bwana? Tena kwa kina dada wale beautiful babies, beautiful girl, mjue namna ya kututunza sisi hapa boys ama wanaume, na mjue kututunza wanaume wenu sisi kwenye maisha yenu, ili mradi tu sisi hapa tusichepuke, yani tusipitiwe na shetani au tusipitiwe na ibilisi kwenye mahusiano yetu. Sasa hii ndio aliyofunguka The Boss Lady hapa. Na Zari bwana, niseme tu kwamba ameandika kitu kizito. Zari amewaonya kina dada wote na kuwaasa, pambaneni, pambaneni, pambaneni jamani. Narudia tena kwa sababu hii ni kwa niaba yetu sisi boys pia anawatetea. Yani leo nimeshika bendera kuwatetea wanaume wenzetu hapa kwa sababu Zari pia katunga hoja. Kina dada huko, pambaneni, pambaneni, pambaneni kuhakikisha mnawatunza wanaume zenu ili wasije wakachepuka. Hivi sisi wanaume hili swala la kuchepuka hivi tulipewaga nini? Haiwezekani kweli kukaa na bidada mmoja alafu mambo yakaenda kweli. Naona kama kwa upande wangu ukiniuliza inawezekana, lakini anyway natamani kuona maoni yako hapo chini. Kina dada pia mmeambiwa bwana, hakikisheni, make sure pia mnatutunza sisi hapa ili tusichepuke. Dawa ndogo ni kututunza ili tusichepuke. Unajua kututunza, make sure unatuzingatia kwenye vitu vingi ambavyo, anyway, ngoja nirahisishe mambo. Wanaume wako na vitu vingi ambavyo wanavipenda tofauti tofauti. Sasa ukitaka mwanaume akuelewe, yani ile unajua si ni watu ambao sometimes ni kama watoto tu. Kwa hiyo tunajua pia kwamba nyinyi pia wanawake mnahitaji kutunzwa, kudekezwa na vitu kama hivyo, lakini sisi pia ndo hivyo hivyo, yani nyumbani ilipanoge, basi make sure pia unajali sana uwepo wangu, kwa sababu mi pia sometimes na stress yangu, au vipi bwana? So make sure pia unanituliza nikitoka na stress zangu mtaani afu nikarudi home tena ndo vile kumekuwa kama motoni, basi itabidi nirudi mtaani na maybe nikakutana na mwenzangu mwingine akanifariji na matatizo yangu afu tukaishi, au vipi? Na dunia yetu sasa hivi ndo hivyo tena, tunaambiwa kwamba wanaume bwana tumebaki wachache sana. Juzi kati kuna dada alikuwa na posti, alikuwa na kipeperushi.
Amevaa shela na ameandika pia kwamba anatafuta mwanaume wa kumuoa. Yeye hana shida na kitu chochote, anachotaka tu ni kuolewa, kwa sababu wanaume wengi anakuwa nao. Moja kati ya kitu ambacho girls nafikiri wanashindwa kutofautisha ni kwamba wanaamini kuwa kwenye mahusiano, yani kuwa kwenye mahusiano wengi mtakuwa sana tu, ila waoaji wanatoka wapi? Yaani wengi mpo nao kwenye mahusiano, lakini utasikia sitaki kuoa sasa hivi na zile, na hii ndio inafanya girls wengi, kwa sababu girls umri unaenda, unajua sisi mi boys bwana, sisi unakuta upo na mwanamke ana miaka 28, dream zake kuolewa ni miaka ikifika maybe isifike 32, mimi sijaolewa. Sasa boys lenyewe linawaza nitaoa baada ya miaka 35, wewe hapo kisanga. This it was my story today. Naitwa Samba. Leo na furaha sana, afu sielewi kwa nini. Endelea kuitazama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechill right now. Make sure pia uko na kinywaji chako baridi ukipata mazuri kutokea kwetu. Nina dakika chache sana narudi mtazamaji.